Ni mwendo wa kufa na kupona, ni mwendo wa kufa na kupona katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mwendo wa kufa na kupona, msemo wa Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ni mwendo wa kufa na kupona. Leo Young African anakutana na US Monastir. Ni mwendo wa kufa na kupona. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi ameamua kuja na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi kabisa wa nguvu katika dakika za mwanzo mwanzo. Hataki masiara kabisa kocha Nasri Nabi. Na hii ni baada ya jana Simba Sport Club kuwafunga Horoya goli 7-0, huku wakitoka na ushindi wa alama tatu za nguvu kabisa na magoli mengi yaliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kama mvua. Kocha Nasri Nabi hataki masiara, naye alama tatu anazitaka katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunakumbuka mara ya mwisho Young African walienda huko nchini Tunisia kukutana na US Monastir, lakini walichokutana nacho hawakuamini macho yao. Matokeo yao walipigwa goli 2, wao wakarudi kwa sufuri, lakini wao wakaja kulipiza kisasi kati ya TP Mazembe wakawapiga goli 3-1. Lakini kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, kwa hiyo kaamua kuja na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi mapema kabisa. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote na kabla sijakujuza chochote, nikusii uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za moto moto kutokea hapa Sam Media Online TV. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, maana support yako pia ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Kocha Nasri Nabi wanamuita profesa, na ni kweli ni profesa kutokana na mambo yake anayofanya yanaonekana, uprofesa wake anaofanya unaonekana kweli, akipangilia timu na hatimaye inamzalia matunda. Kocha Nasri Nabi leo ameamua kuja na kikosi hiki cha Young African dhidi ya US Monastir ili aweze kushikisha adabu kabisa na aweze kupata alama tatu kabisa katika kipindi cha kwanza kwanza kabisa. Kocha Nasri Nabi hataki masiara, alama tatu anazitaka katika dimba la Benjamin Mkapa na magoli mengi yafungwe kama mvua. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo huu. Golini kabisa taka yule yule goli Diarra, golikipa bora kabisa, mudaka mishale. Tunakumbuka mara ya mwisho alifungwa tobo na Geita Gold, lakini ubora wake bado uko pale pale. Yale ni makosa tu yanayotokea mara moja moja, na ni golikipa bora kabisa mdaka mishale. Golini atakaa Diarra. Kocha Nabi anafahamu umuhimu wa Diarra, anafahamu ni jinsi gani alivyokuwa kipa bora anayedaka mipira ya ajabu mpaka isiyoweza kudakwa. Kwa hiyo Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Diarra, anaamua leo kumweka golini aweze kudaka mipira ya Waarabu hawa kutokea huko Tunisia, kwa sababu anafahamu umuhimu wake wa goli Diarra, golikipa huyu Diarra. Nasri Nabi anafahamu ubora wake, anaamua leo Diarra aweze kukaa golini. Lakini bado pia beki wa pembeni kulia atakuwepo yule yule mzee wa kupambana, Juma Shabani, beki wa pembeni kulia, mzee wa spidi, mzee wa chenga na mzee wa kutoa assist nyingi kwa wachezaji wa Young African ili waweze kufunga magoli. Juma Shabani na pia ni mtaalamu wa kupiga penalty. Hatimaye kocha Nabi leo anamwanzisha katika kikosi hiki cha kwanza kabisa kama beki wa pembeni kulia Juma Shabani, mzee wa kupambana. Kocha Nasri Nabi hataki masiara, anahitaji alama tatu mapema kabisa katika mchezo huu wa leo. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Marisa. Kocha Nabi anafahamu umuhimu wa Joyce Marisa, anafahamu ubora wake, anafahamu ni jinsi gani alivyo na spidi na ni jinsi gani anavyotoa assist nzuri kwa wachezaji. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Joyce Marisa, anaamua kumwanzisha katika kipindi cha kwanza dhidi ya US Monastir. Hataki masiara kocha Nabi, anahitaji alama tatu za ushindi wa nguvu na magoli mengi yafungwe kama mvua, kama walivyofanya Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini bado pia beki wa katikati atakuwa ni Dickson Job. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu kabisa wa Dickson Job, ni jinsi gani alivyokuwa kiungo bora, anavyopambana akishika mpira, anavyopambana na kutoa assist nzuri kwa wachezaji. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Dickson Job na anaona ni bora leo amwanzishe katika kikosi hiki dhidi ya Us Monastir, kwa sababu anafahamu umuhimu wa Dickson Job. Lakini hapo hapo katika sehemu hiyo, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na msaidizi wake mwingine Baraka Nondo Mwanyeto. Kocha Nasri Nabi anafahamu ubora na umuhimu sana wa Baraka Nondo Mwanyeto. Kwa hiyo atakuwa akisaidizana na Dickson Job katika eneo hilo kuweza kuonesha mashambulizi na kuweza kutoa assist nzuri kwa wachezaji. Kocha Nasri Nabi anahitaji pointi tatu za haraka haraka, kwa hiyo ameamua kuja na kikosi hiki kabisa kuweza kuanza nacho. Lakini bado kiungo cha juu yani Kibangara atakuwa katika eneo hilo. Kiungo cha juu atakuwepo Yani Kibangara, kwa sababu kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Yani Kibangara, kwa hiyo atakuwa katika sehemu hiyo kuweza kuonesha mashambulizi ya nguvu, mashambulizi ya moto. Anahitaji kocha Nabi Azim Nasri wapelekewe moto wa nguvu kabisa. Lakini sehemu hiyo ya Yani Kibangara atakuwa akisaidizana na Khalid Aucho, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa wachezaji hawa, na ndio maana wapo sehemu hii moja ili waweze kuonesha mashambulizi ya nguvu na waweze kutoa assist nzuri kwa wachezaji wenzao wa Young African. Kocha Nasri Nabi anahitaji alama tatu za mapema, kwa hiyo hataki ya masiara, anafahamu umuhimu wa mchezo huu. Japo wametofautiana Yanga pamoja na Simba. Simba Sport yupo kwenye upande wa mabingwa, lakini Young African yupo kwenye kombe la shirikisho. Hawatofautiani. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anahitaji wasitofautiane, wawe sawa, japo wako katika vitengo tofauti tofauti, lakini kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo hii. Lakini bado kiungo namba 10 atakuwepo yule yule Yahya Mdasiri, mzee wa kupambana, mzee wa kutoa assist nzuri, mzee mchezaji bora kabisa, mtoaji wa assist nzuri kwa wachezaji atakuwepo Yahya Mdasiri. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, lakini sasa anaenda kuanza katika kikosi hiki dhidi ya Azim Nasri, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa Mdasiri. Kwa hiyo anaenda kuanza katika kikosi hiki, atakuwa wa kwanza kabisa kwenda kuanza katika kikosi hiki dhidi ya Azim Nasri. Hakuna masiala, hamna kulala katika siku ya leo. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Jesus Kapeli Morocco, mzee wa spidi. Tunaona ni jinsi gani Morocco ambaye amezidi kuwa bora, amezidi kuwa wa moto kabisa, tofauti na zamani. Zamani alikuwa akitoa assist tu kwa wachezaji, lakini sasa amerudi upya, ana spidi nzuri na ana spidi kubwa, anakimbia mpaka na kuacha wapinzani nyuma, na hatimaye anakamata mpira na kusawazisha katika nyavu na kuzitikisa nyavu. Kapeli Morocco, Jesus Kapeli Morocco amekuwa wa moto sana, ana spidi, anatoa assist nzuri kwa wachezaji na pia ni mfungaji bora wa magoli. Jesus Kapeli Morocco amekuwa wa moto. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Morocco, anaona ni bora leo amwanzisha katika kikosi hiki katika kipindi cha kwanza kabisa. Hataki masiara, anahitaji alama tatu za nguvu, alama tatu za haraka, alama tatu za nguvu kweli kweli, bila upinzani, alama tatu za ukweli na pia na magoli mengi yafungwe kama mvua. Kocha Nasri Nabi anafahamu mchezo wa leo na ndio maana ameenda kumwanzisha Jesus Kapeli Morocco kwa sababu anafahamu ubora wake na anafahamu spidi zake. Lakini pia winga wa pembeni kushoto atakuwepo yule yule Kennedy Msonda, mzee wa kupambana, mzee wa kufunga magoli, mzee wa assist nzuri, mzee wa kupambana, mtu wa moto, mtu wa spidi. Kennedy Msonda atakuwepo katika sehemu hiyo. Winga wa pembeni kushoto Kennedy Msonda atakuwepo katika sehemu hiyo. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wake na ndio maana akamwanzisha katika kikosi hiki. Lakini pia eneo la ushambuliaji atakuwepo yule yule mzee wa magoli mengi, mzee wa kutetema, mzee wa kutetema kweli kweli, mzee kipenzi cha mashabiki sana wa Young African, kipenzi cha watu wote, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha mashabiki wa Young African, Fiston Kalala Mayele atakuwepo katika sehemu hiyo ya ushambuliaji ili aweze kushambulia na aweze kutikisa nyavu katika kipindi cha kwanza kwanza. Tunafahamu Azim Nasri wana mabeki wazuri na warefu, lakini kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo huyu, anafahamu umuhimu wa mchezo huu. Kwa hiyo anaenda kumwanzisha Fiston Kalala Mayele ili aweze kuzitikisa nyavu katika dakika za kwanza kwanza. Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo huu na ndio maana amekipangilia kikosi chake hiki cha moto kweli kweli kiweze kumzalia matunda mapema.
Mpaka sasa katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, anayekaa kileleni kabisa, anayeongoza kuwa na pointi nyingi ni US Monastir akiwa na pointi 10, lakini chini nambari 2 anayeongoza kuwa na pointi 2 nafasi ya pili ni Young African ambaye mpaka sasa yana pointi 7, lakini chini kabisa katika nafasi ya tatu anayeongoza kuwa na pointi nambari 3 ni TP Mazembe ambaye ana pointi 4, lakini nafasi ya mwisho kabisa mshikamikia yupo yule yule Real Bamako aliyechezeshwa kipigo cha goli 2 katika dimba la Benjamin Mkapa na Young African ni yule yule Real Bamako ambaye ana pointi 2. Je, leo itakuwaje? Je, mwananchi Young African mabingwa wa kihistoria, je, leo watachomoka na pointi 3 au itakuwaje? Unaweza ku comment hapo chini, lakini kusii tu na kabla hujafanya chochote ni kusiendelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.